Kwa sehemu ya kwanza ya dalili, mtu mwenye kisukari kikawaida, kwa sababu ana sukari nyingi kwenye damu, ile sukari inaweza ikaanza kutoka kwenye njia ya mkojo. Na sukari huwa tunaziita osmotic diuretics, yani inaweza ikavuta maji kwa wingi. Matokeo yake ni kwamba huyu mtu atakuwa anakojoa sana, anaenda kwenda haja ndogo mara kwa mara na kukojoa mkojo unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo ndio dalili ya kwanza tunaita polyuria. Yani maana yake ni kwamba anakojoa mkojo mwingi na anakojoa mara kwa mara. Dalili ya kwanza, polyuria, kukojoa mara kwa mara. Dalili ya pili, ukishakuwa umekojoa mara kwa mara na unatoa mkojo mwingi, unapata kiu kwa sababu unapunguza maji mengi kutoka kwenye mwili. Kwa unapata dalili ya pili tunaita polydipsia. Polydipsia maana yake ni kwamba unapata kiu kikali, unatamani kuwa unakunywa sana maji. Kwa akija mtu akwambia bwana mimi nakojoa sana na nakunywa sana maji, unaanza kuwaza kwamba okay, inawezekana akawa na kisukari. Lakini dalili ya tatu tunaita polyphagia. Huyu mtu anakuwa na njaa kali mpaka anatetemeka. Kwa nini? Kwa sababu kisukari katika hali ya kawaida kama tulivyozungumza, tunasema kwamba kisukari, ile sukari inashindwa kuingia ndani ya cell, na sukari ndio inayotumika kutengeneza nguvu ya cell. Na kama cell zako haziwezi kuzalisha nguvu, manake ni kwamba utapata kitu tunakiita cellular hunger. Njaa inaanza zile cell zinasikia njaa. Kwa hiyo unapata njaa ndani ya cell. Zinakuja kujimanifest sasa kama njaa ya mtu sasa anayoipata, kwa sababu zile brain cells zinapeleka information ya kwamba huyu mtu anahitaji kula kwa haraka. Kwa hiyo unaipata kitu kinaitwa polyphagia, unakuwa unataka sana kula, unapata njaa kali ya kutamani kula kila wakati. Hiyo ni dalili ya tatu. Hizo dalili tatu ni muhimu sana. Polyuria kwa maana kukojoa mara kwa mara na kukojoa mkojo mwingi, polydipsia kwa maana ya kunywa sana maji, polyphagia njaa kali. Kingine kinachokuja hapo sasa ni mwili kuchoka, unapata udhaifu ambao sio kawaida, unachoka haraka. Lakini pia mengine sasa inakuja hapo, ndo haya tulikuwa tunasema kuhusu target organs, yani vile viungo ambavyo vinakuwa vimeumia. Sasa unawezekana ukapata kitu tunaita mtu mwingine akaja ameumia moyo, kwa sababu sukari huwa ina kawaida ya kuumiza moyo. Kwa anaweza kawa na dalili ambazo ni za moyo, tutazungumzia baadaye. Lakini pia anaweza kawa na dalili za uharibifu wa figo, mfano akawa anakuja na vimba miguu, hiyo ni mojawapo. Lakini pia ubongo inaweza kusababisha kiharusi, au akaanza kupata dalili za upofu, macho yanapungua makali yake. Kwa hiyo hizi zote kwa pamoja ni dalili ambazo anaweza kaja nazo mtu labda hajatibiwa sukari yake au hajagundulika kama ana sukari muda mrefu. Kwa siku anakuja pale anakuja na dalili ya kiungo ambacho kimeshaumia tayari. Lakini pia kwa watoto hii tulioita type 1 kwa maana ya sukari, kisukari cha aina ya kwanza, mtoto anaweza akaja na kitu tunakiita DKA, yani diabetic ketoacidosis. Ugonjwa ambao actually ni hali ambayo tunaita ni complication, kwa maana ya kwamba anaweza mtoto kutokana na hiyo sukari kushindwa kuingia kwenye cell, mwili wake ukaamua kuingia kwenye kitu tunakiita ketosis. Yani akaanza kuunguza yale mafuta yake ya mwili ili kutengeneza nguvu ya mwili, kwa sababu sasa hawezi kutumia tena sukari. Wakati anatengeneza nguvu ya mwili kutokana na mafuta, anazalisha vitu tunaviita ketones. Hizi ketones ziko za aina tatu na huwa zina kawaida ya kusababisha dalili ambazo mtoto anakuja nazo anapokuwa na kisukari cha aina ya kwanza. Kwa mtoto anaweza akaja dalili yake ya kwanza ikawa ni severe kiasi kwamba amekuja na ile complication ya type 1 diabetes, kisukari cha aina ya kwanza. Complication yake kubwa kabisa tunaita DKA. Ni hali ambayo watu tunaiogopa sana hospitalini, hatutaki kuiona, na ikitokea mara nyingi hiyo kesi inaweza ikaenda ikaishia ICU kwa watoto wadogo hao. Sasa huo mtiririko tulielezea hapo, tumezungumzia kisukari ni nini, tukaelezea aina za visukari ambazo zipo, tumetaja mbili kubwa ambazo ndio muhimu, lakini pia tumezungumzia kwa kifupi dalili ambazo huwa zinampata mtu ambaye anakuwa na kisukari. Kingine cha muhimu hapo kuelezea ni katika hizi complications, vidonda ndugu. Mtu akiwa na kidonda ambacho hakiponi lazima tumwangalie, au maambukizi ya fungus ambayo yanatibiwa hayaponi, yote inawezekana ni kwa sababu ya kutokana na kwamba sukari iko nyingi.